Wakaazi wa wadi ya Matulo eneobunge la Webuye Magharibi wanaishi kwa hofu kutokana na visa vya utovu wa usalama vinavyodaiwa kuongozwa na genge moja la vijana. Washikadau mbalimbali akiwemo mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi na chifu wa eneo hilo wametaka mkuu wa polisi eneo la Webuye kuchukua hatua za kisheria ili kuhakikisha wakazi wa eneo hilo wanaishi kwa amani. Felix Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Katika mazishi ya mwenda zake Mila Mtambo, mtaalamu maarufu wa elimu na aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule mbalimbali za sekondari kwenye kaunti ya Bungoma, wadau kutoka sekta tofauti walikusanyika kutoa heshima za mwisho na pole kwa familia.
Wanachama wote wa Webuye Teachers Welfare tunatuma rambirambi zetu za dhati kwa bingwa Mtambo kwa kumpoteza mke wako.
Hata hivyo, sherehe ya maombolezo ilikumbwa na mvutano baada ya kuripotiwa kwamba kundi la vijana liliendelea kuvuruga hafla ya mazishi na hivyo kuleta changamoto kwa waandaaji wa tukio hilo kusimamia sherehe kwa ufanisi.
Papa nabo khabache mpaka polisi hiyo, si hatutaki waharibu matanga ya mwalimu. Alafu wengine tutulie, bandu bosi basima khupana nono bamayi bano bemilisi.
Asante.
Sawa.
Asante sana. The rate of injustice that is happening around this place is beyond compare. Na sisi tunaitisha wale viongozi wako hapa. Nimeona MCA wetu amekaa, viongozi wakubwa wakubwa wa serikali wako hapa, wengine watakuja baadaye. Kindly let us stand by the truth.
Viongozi wa elimu kutoka eneo hilo walionyesha wasiwasi wao kuhusu ufanisi wa mashirika ya usalama eneo hilo, ikiwemo idara ya uchunguzi wa jinai DCI, wakilaumu kutoshughulikia usalama wa umma wakati wa hafla ya mazishi.
To stop this kind of insecurity that we are losing lives chevana befwe. Nefwe as a country have a sick mentality hubera even up from the top to the bottom we have lost trust in our DCI. Bantu banzi. That is why we hear a lot of cases happening in our country.
Ome viongozi mwabone sibala nende hali nefwana khwacha khuli the next 3 years bana bindu bikhafwane biriena nono omusasi akenda nabola lesi ali nomwana, umwana afwana aryana bandu balarera kumusango mu area.
Robert Wanyonyi, mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao, aliitaka ofisi ya mkuu wa kituo cha polisi OCS wa eneo la Webuye kuhakikisha usalama wa umma, akisema kwamba vikosi vya usalama vilivyokuwa eneo hilo vilifeli kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
OCS Webuye, tafadhali weka usalama kwa watu wa Webuye, manake tumekuja hapa tumeona kama still we exist with some groups wanajiita sijui Landimawe ama nini. So whoever sponsored those people to come here and try to harm the mourners, shame on you, because we have cleared them and we have taken care of our own security, because polisi wanaonekana ni kama wanalegea.
Wanyonyi alisisitiza pia umuhimu wa serikali kutoa ulinzi bora zaidi kwa mwananchi, akiongeza kuwa hili ni haki yao ya kikatiba.
Webuye residents must be secure, manake wanakaa kwa serikali ambayo iko na kwa hivyo hawatakani kukaa wakiogopa makundi ya vijana ambao wanatembea wakijionyesha kwa matanga. Nasema kwa hao vijana poleni, manake wengi wenu mshaumizwa because you came badly in a funeral.
Viongozi wa kisiasa waliokuwepo kwenye hafla ya mazishi waliepuka kujadili masuala ya usalama yaliyojitokeza na badala yake walielekeza umakini wao katika kampeni za uchaguzi wa mwaka 2027, huku wengine wakishindwa kueleza sera zao kwa uwazi, ikizingatiwa kwamba kulikuwepo na mayowe kutoka kwa wananchi.
Kwa hivyo tunasema muko mnaumia wakati wa mbunge ambaye yuko saizi, so hiyo inaonyesha ya kwamba ile mbunge ambaye yuko ni mbunge wa maumivu. Inabidi tulete mbunge ambaye ataleta uponyaji na kuinua maisha ya watu wa Webuye Magharibi.
Unajua hii siasa ya Webuye West hatutaki tuendorse mtu, na hakuna mtu mwenye atasimama mahali aseme mimi ni endorse mtu fulani. Bandu bano bapaneza mpaka mwisho, alafu tujue nani ndio ndovu hapa, si ndio? 2027 itangazwe.
Grace Sundukwa, mwakilishi wadi ya Sitiho, Alitumia fursa hii kumrai mbunge eneo hilo Dan Wanyama kuingilia kati na kuhakikisha kwamba shule ya sekondari ya wasichana ya Lugulu inapokea matokeo ya mtihani wa kidato cha 4.
Kusaba Mheshimiwa Dan, kwa shule yetu ya Lugulu Girls baba anasa banyole kama jibu tawe. Lugulu Girls being our national school na mala sikulu sya bakhana nisho khwikhoyela Bungoma County. Mheshimiwa, tusaidie hapo, majibu itoke ili pia watoto wetu wenye wanatamani kujoin Lugulu Girls wasikufe roho. Shenesho sikulu syongene nisho khwikhoyela.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.